Karibuni katika makala hii ambayo inahusu masuala ya intelijensia, na mada hasa ni kutupia jicho jinsi Urusi chini ya rais wake Vladimir Putin ilivyofanikiwa katika operesheni yake moja kubwa kabisa dhidi ya Marekani pamoja na nchi nyingine za Magharibi. Na operesheni hii ilijikita zaidi katika kitu kinachoitwa uzandiki. Lakini kabla ya kuingia kwa undani katika makala hii, napenda kuwashukuru nyote mnaotembelea channel hii, lakini pia niwakaribishe wale ambao mnatembelea kwa mara ya kwanza. Kama nilivyoeleza, licha ya habari kama hizi za intelijensia, pia channel hii ina habari za siasa, ina habari za kitaifa na kimataifa, chambuzi, matukio, na kutakuwa na kozi kuanzia wiki ijayo ambazo zitakuwa ni za bure. Kwa hiyo licha ya kuhabarika utakuwa pia unaelimika. Na kama hujafanya hivyo na ikikupendeza, unaweza kusubscribe channel hii, lakini pia unaweza kuweka notification on ili kila makala au video mpya itakapowekwa uweze kufahamishwa. Kwa kama nilivyoeleza katika utangulizi, makala hii inahusu habari za intelijensia na inajikita zaidi kuhusiana na Urusi katika harakati zake za kukabiliana na inaowaona maadui zake. Na moja ya nchi ambazo zinatafsiriwa kuwa ni adui mkubwa wa Urusi ni Marekani. Na uadui huu una asili ya mbali kihistoria. Hata hivyo, uligeuka kuwa kama kisasi kutokana na mchango wa Marekani kuigawanya Urusi. Kama unavyofahamu, huko nyuma Urusi ilikuwa ni nchi moja kubwa, ulikuwa ni muungano wa jamhuri za Kisovieti. Lakini katika jitihada zilizofanywa na Marekani, hatimaye hii jamhuri ya Kisovieti iliweza kuparaganyika, lakini Urusi kama nchi ikabaki na zile states nyingine zilikuwa zinaunda hii jumuiya ya Urusi zikawa zimepata uhuru. Kwa hiyo kuna kama kisasi fulani ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu ambacho Urusi ilikuwa inajitahidi kukilipiza. Sasa kabla ya kuingia katika hilo, nitoe muhtasari kidogo katika masuala ya intelijensia, masuala ya usalama wa taifa. Kuna vitu vinaitwa shughuli za adui. Na hizi shughuli za adui kimsingi ndio kazi kuu za idara ya usalama wa taifa yoyote ile duniani. Na ina pande mbili, kufanya na kuzuia. Lakini twende moja kwa moja kwenye hizo shughuli za adui. Shughuli za adui ziko nne, na moja ni ujasusi, kwa Kiingereza wanaita espionage. Nyingine ni ugaidi, kwa Kiingereza wanaita terrorism. Ya tatu ni hujuma, kwa Kiingereza wanaita sabotage. Na ya nne ni uzandiki, kwa Kiingereza wanaita subversion. Makala hii itajikita katika hili la nne kwa sababu inaaminika kwamba Urusi iko vizuri sana katika uzandiki au subversion, na katika makala hii itaeleza jinsi gani mkakati wa Urusi kutumia hii mbinu ya nne ulivyokuwa na ufanisi dhidi ya Marekani. Kwa hiyo tunazungumzia kuhusu uzandiki unaotumiwa na Urusi kudhoofisha mataifa bila kutumia risasi wala mabomu. Ni njia ya kimkakati inayosababisha mgawanyiko, kuchanganya akili za watu na kuharibu misingi ya jamii. Huko nyuma, afisa wa zamani wa shirika la ujasusi la Urusi KGB anayefahamika kama Yuri Bezmenov alifichua jinsi Urusi inavyotumia mbinu hii ya uzandiki kuangusha mataifa bila kushambulia moja kwa moja. Huyu bwana Yuri alieleza kwamba uzandiki huu unafanywa kwa awamu nne. Ya kwanza ni demoralization, yani kuharibu maadili. Ya pili ni destabilization, yani kusababisha machafuko. Ya tatu ni crisis, yani mgogoro, na ya nne ni normalization, yani kudhibiti kwa udanganyifu. Kwa hiyo hapa chini naangalia hatua zote hizi nne. Anasema katika hii hatua ya kwanza ya kuharibu maadili, hii inachukua kati ya miaka 15 mpaka 20. Na Urusi hutumia propaganda kupitia vyombo vya habari, elimu na hata wasanii ili kupenyeza ujumbe unaodhoofisha jamii. Wanachochea kukosa imani kwa taasisi rasmi kama serikali na vyombo vya usalama, kufuta historia ya kweli na kupandikiza nadharia za uongo, kugawanya jamii kwa misingi ya kikabila, kidini au kijinsia. Matokeo yake, watu hawana tena uwezo wa kutofautisha ukweli na uongo. Jamii inakuwa dhaifu kiakili na kizazi kijacho kinakuwa hakina msingi wa uzalendo wala uthabiti wa maadili. Sasa ukiangalia hili hapa, alafu angalia kinachoendelea Marekani sasa hivi, huwezi kushindwa kuelewa kwamba au huwezi kushindwa kuona kwamba hiki kwa kiasi kikubwa kinatokea sasa hivi Marekani, kwa sababu ni kama vurugu mechi. Yani ukisikiliza kwa mfano baada ya kuteuliwa Trump, baada ya Trump kuchaguliwa kuingia madarakani mara ya kwanza, kukatokea mtafaruku mkubwa, kwa sababu ilikuwa inadaiwa kwamba Trump ilikuwa ni project ya Urusi. Mashabiki wa Trump wanasema hapana, na yeye mwenyewe Trump alisema sio kweli, na wakafanya uchunguzi. Baadhi ya vitu vilikuwa vinaonyesha kama kuna dalili hizo, lakini kimsingi hakukuwa na hatua ya msingi iliyochukuliwa dhidi ya hilo. Kwa hiyo tuende katika hii hatua ya pili, anasema ni kusababisha machafuko, destabilization. Baada ya kizazi kizima kupotoshwa, hatua inayofuata ni kusababisha machafuko. Hii inachukua kati ya miaka 2 hadi miaka 5. Inalenga mifumo muhimu kama ya uchumi, vyombo vya usalama na mahusiano ya kimataifa. Kiuchumi, taifa linaelekezwa kwenye sera zinazoshindwa kwa makusudi, kuzua ukosefu wa ajira na kuharibu uzalishaji. Kisiasa, chama tawala kinachafuliwa na vyama vya upinzani vinachochewa ili kutengeneza mgawanyiko mkubwa. Kwa upande wa usalama wa taifa, vikosi vya ulinzi vinahujumiwa kutoka ndani, maadili yao yanashushwa na watu wanaaminishwa kuwa ni maadui wa raia. Sasa juzi hapa, baada ya Trump kushinda uchaguzi mara ya pili, kama unafuatilia vizuri, nadhani unasikia kwamba Trump ana mpango wa kulifumua shirika la ujasusi la Marekani CIA. Kuna maafisa zaidi ya 1,000 wa FBI inasemekana kuwa wamepewa barua za kuachishwa kazi na vitu kama hivyo, ambavyo baadhi ya watu wanatafsiri kwamba vitu hivi vina athari kwa Marekani. Sasa kwa nini vinafanywa na rais ambaye anatakiwa kuprotect maslahi ya Marekani? Kwa hiyo kunarudi tena ile hisia kwamba haya yanafanywa kutokana na mkono wa kutoka nje, na wengi wanadhani kwamba hizi ni kazi za Putin na idara zake za usalama wa taifa. Hatua ya tatu ni mgogoro katika nchi husika. Wanasema baada ya taifa kudhoofika vya kutosha, hatua inayofuata ni kusababisha mgogoro mkubwa. Hapa Urusi au vibaraka wake wanahakikisha hali hii inafikia kiwango cha vurugu. Hali hii inaweza kuwa mapinduzi ya kisiasa au kijeshi, ghasia au migogoro isiyoisha, mizozo ya kiuchumi inayosababisha machafuko. Katika hatua hii, wananchi wengi huwa wamechanganyikiwa na hawajui nani wa kumwamini. Katika hali ya taharuki, watu wako tayari kupokea suluhisho lolote lile linaloonekana kuleta utulivu, hata kama lina maana ya kukubali utawala wa kimabavu au uvamizi wa nje. Na hili ukiliangalia tena kwa yanayojiri Marekani sasa hivi, huwezi kushindwa kuliona. Yani mazingira jinsi yalivyo ya Marekani ni kama watu wamechanganyikiwa vile, huyo hawa wanasema lile, huku wanasema vile na vitu kama hivyo. Hatua ya nne na ya mwisho ni hiyo kudhibiti kwa udanganyifu. Yani hali ya ovyo inakuwa ni kitu ambacho kimezoeleka. Baada ya mgogoro kufikia kilele chake, Urusi na vibaraka wake wanajitokeza na suluhisho lao, uongozi mpya au mfumo mpya wa utawala. Kwa jina la kurejesha utulivu, wanatambulisha serikali au sera zinazowadhibiti raia kwa ukali zaidi. Wale waliowasaidia kuleta vurugu, wanaharakati, wapinzani, waandishi wa habari, mara nyingi huondolewa kwa nguvu na hata kuuawa. Matokeo yake, taifa linakuwa koloni la kiitikadi, kiuchumi na hata kisiasa. Sasa huu uzandiki wa Kirusi sio nadharia ya uongo, ni mkakati wa kweli uliotumika katika mataifa mengi duniani na vita visivyo vya kawaida ambavyo adui anashinda bila kutumia risasi. Kwa hiyo haya ni yanaaminika ni mambo yaliyofanywa na Urusi dhidi ya Marekani, na inaaminika kwamba huu mkakati unakaribia kuzaa matunda kutokana na haya yanayoendelea wakati huu. Na ikumbukwe kwamba haya yote niliyoelezea yalielezwa na huyu afisa wa zamani wa KGB ambaye alitoroka Urusi na kuhamia Marekani. Kwa hiyo nilikuwa naelezea kwamba wakati asilimia kubwa ya wataalamu wa masuala ya intelijensia wanadai kwamba Urusi kwa kutumia hiyo KGB wakati huo na taasisi za baadaye za intelijensia kwamba zimewekeza sana katika ujasusi na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba jitihada kubwa zaidi za Urusi zimewekwa katika uzandiki, na uzandiki ni moja ya mbinu yenye ufanisi mkubwa sana, kwa sababu hii inadili na kuwachota watu akili na kuwaaminisha vitu ambavyo sio sahihi. Huko nyumbani, kwenye mambo ya siasa kuna hivi pia vitu kama hivi vinatokea, lakini hii itakuwa ni kuzungumzia katika wakati mwingine. Kwa leo nilitaka tu kutambulisha hii mada ambayo inahusu masuala haya kuhusiana na Urusi wanavyotumia intelijensia kupata yale maslahi yao ya kimataifa, ya kitaifa, hasa dhidi ya Marekani na nchi za Magharibi. Basi tukutane tena katika makala nyingine. Niwatakie siku njema na asanteni kwa kunisikiliza na kwaherini.